Yeah, so hello guys, how are you? How are you doing? My name is Luciana Creative and this is Luciana Realities, a channel that I created as a space for healing, growth and having fun. And guys, today I want us to talk about a very interesting topic called something yenye imekuwa ikitrend sana. Na hii ni story ya kina Jane Muthoni and the woman who is claiming that Jane stole her husband. About these two people wenye wanasema sijui nani aliiba bwana, mimi sikuiba, bwana ni wangu. I don't really have an opinion on that one because relationships end, people move on, na huwezi force mtu mwenye hakutaki ati akutake. Kama bwanako hakutaki, hakutaki. You know, that's the reality of life. For as much as it's so sad that sometimes we lose our husbands and they get married to other people, it is not my responsibility to judge the lady and say that they stole our husbands or anything. It was our husbands that went and told that lady, mi najua nini, Luciana simpendi, she's so toxic, I want to marry you. So that case ya Jane and that lady, like I can't comment a lot. But where I want to comment ni the case about the children. Niliwasikia wakiwa live and Jane is the one who posted that video of the children talking. And for me, the first problem came in where I saw that Jane yeye ndo amepost hawa watoto. So definitely she has united with the children to comment something negative or to show the world that the mom was the victim. Lakini shida haikuwa hapo. Nikasikia hao watoto wakiongelea story about why they deserted their mother. When they were talking about the reasons why walisema hawatawahi ongelesha mama yao milele. Ati nasikia, "Mom, si ulikuja kwa shosho ukanipiga. Mom, ile time nilikuwa naenda shule sijui kulikuwa na nini, you never showed up. Why did you not show up, Mom? Mom, sijui during this scenario you called chief on me." I was like, do these children know? Mimi reke ngwĩre, mimi I feel like mama yangu amewahi niua nikafufuka on the process. Na saa zingine unapigwa juu ya vitu hakuna. Mimi there is one thing, siwezi judge huyu mama sana, not like she was a good, very good mom, but I can tell you poverty and lack of peace of mind will turn you from a good woman to an evil woman unconsciously. Kuna time itafika watoto wako waone kama hawakupendi. Mimi nakwambia mamangu sikuwa nalala kama sijachapwa. Ndanyitagwo nalalishwa pale hivyo kwa ile kona ya kuni. Nakumbukanga yenye tulikuwa tunawekwa kuni. Nachuma huku, nachuma huku, nachuma huku hadi natoka ngozi. And I can tell you 99% of the reasons as to why nilikuwa nachapwa na mamangu, it wasn't my fault. Like sikuanga nimefanya anything bad. Nakumbuka the biggest one nilichapwa, sistangu mkubwa aliiba geometrical set ya sista wetu mkubwa zaidi, akakuja akaweka kwa bag yangu. So usiku mamangu akasema, "Leteni bags niangalie nani ako na hizo vitu." Mimi sinaendea, nimefurahi. Sistangu pia ameendea zake, kila mtu. Kumbe huyu sistangu mwizi, acha nimuite mwizi in this scenario. Alijua mimi ndo nimeiba hii set, lakini nitaiweka kwa bag ya Lucy ndio nisichapwe. Kuna watu wanajuanga ku get away with crime. Mimi aki innocently napelekea mamangu bag, I'm like hizo vitu haziko kwa bag yangu. Mami gũthiĩ kũhingũra aki akapata ni Lucy ako na hizo vitu kwa bag. Ndaturirie nginya maru ngĩoya moko na igũrũ naambia mamangu, "Ngai, mam, aki hizo vitu sio mimi niliiba, walai nilichapwa wo. Nilipigwa." Yani ni kama watoto village mzima nilikuwa nasikia tu wakicheka hapo nje. Hehehe, juu kulikuwa na hiyo tradition ya ukichapwa watoto wanakuja kusherehekea. Now the worst part, na hadi wa leo nikiambianga mamangu hii story anaweza lia, so I don't like to repeat these things, but I just want to show these children, I'm not saying what they went through is nothing, but sometimes stress na kukosa pesa inafanyanga wamama wafanye vitu zingine very crazy. Mi nilikuwa primary school, nilikuwa nimebeba mtoi, my younger sister now. Sasa ngĩthiĩ ngĩrũgama thĩ wa ngathĩ, ladder, hii kitu ya kupanda juu, hii ladder yenye watu wanatumianga wakijenga.
Mi nikasimama hapo chini bila kujua, ikatuangukia mimi na mtoto. But the good thing, mtoto hakugongwa, but mimi mkono iliangukiwa, ikakaa ni kama side ya chini na ya juu ni kama zimeachana. Unapiga duru juu umeangukiwa, mkono yako imeseparate. But do you know when my mom came, badala angalie kama nimevunjika ama nimefanya nini, ilikuwa kunichapa. Walai nilichapwa, nilipigwa, but nilikuwa napigwa juu she imagined what if that thing ili fall on the child, but she never told me that. Apart from kuchapwa, mimi nilikuja nikafungwa mkono na leso, akanifunga na leso na akanituma mtoni. Hakuna siku hata moja nilikaa bila kuenda mtoni ati juu you have an ailing hand. Oh, utajua huko hakuna maji na lazima uende mtoni. So my eldest sister hadi wa leo, juu ya zile vitu alikuwa anapigwa na mamangu, she believes that my mom used to hate her hadi wa leo. By the way, there is a beef she usually has with my mom ati oh, nilikuwa nachoteshwa maji. And you feel those things, those kujishokia, they don't bring up a good energy because you will never have, you know, you will never be in peace. You will always be having this victim mentality. Nikiwa mkubwa, there is a day tulienda kuanza kuongelea hizo story venye mamangu alikuwa anatuchapa nini, mamangu akiwa hapo, tukapinduka and my mom started crying, like literally crying. Sisi tukipeana hizi story tunazipeana for fun because this is my past, this is what I went through. Tunakaa hivyo tukikumbuka. Kama mimi, unakumbuka babangu akitoka Nairobi, before akuja awaulize how are you doing, mi babangu personally hajai nichapa kwa life yangu unless nimwekelee. So alikuwa anakuja anaangalia kama sisters wangu wakubwa wametafutia sungura majani. So the first thing, hata hajui kama kuna mtu mgonjwa kwa hiyo nyumba, the first thing itakuwa tu makelele za watu hamjalea, like hamjapea sungura majani ama mmezipea, you know, it is always unapata wazazi wanaekanga ng'ombe, mbuzi, kuku na au mifugo wote before the well being of the children. Before mzazi akuulize kama umekula, the first question ni ũheire ng'ombe irio, nĩ ũtwarire iria kwa kũ, no ndũkaigua mũciari agĩkũria kana nĩ ũrĩte. So I'm like imagining if these children went through such experiences, alafu una desert mzazi wako for all those years. Like, to me it doesn't make sense, even for a second it doesn't make sense. Then after kurealize my mom analia, so ilitudisturb sana na sisters wetu. Like we felt like it is so unfair that hutaki hata tupatiane childhood stories. But we later realized it has never been funny to her. One time I sat down with her and she was like, kitambo walikuwa wana go through a lot of challenges. For example, na hakuna simu, mzae ameenda Nairobi, life is hard, there is no food, they don't know what to feed you. And then on the other hand, you're there misbehaving as a child. Unaweza pata saa zingine on top of these things, probably huyu mama, probably she was also in an abusive marriage. Maybe she was going through abuse, mental, hiyo emotional abuse. I've gone through that and it is crazy. You lose your sanity. Me, I was getting crazy. And the good thing about people, the worst thing about people who put you through misery, they use your weaknesses, the weaknesses you get from the misery, to make you look bad. So unaweza pata huu mwanaume, instead of concentrating on the traumas zenye amecause huyu mwanamke, anaenda kuambia watoto wake, unaona vile mamako ni mbaya, unaona vile mamako ako hivi na hivi na hivi. But no, it is not like that. Me, I saw the smile on that mom's face venye alikuwa anaongea na mtoto wake, hadi anamwambia, "Guy, sasa nakuulizaje maswali because na wewe ni mtoto wangu." Do you know the pride of a mom? I think the day this lady will give birth, they will understand why the mom was smiling. The mom is wishing like they can just sit down and have a conversation. Me, I think vifo za watu wengine close na mimi zimenifunza a lot in life. Unaweza kuwa you're feeling so bad about your mom, you're saying that huwezi relate na huyo mama, but the day huyo mama atalala chini, ndio probably utakam kurealize huyu stepmom mko na yeye hawezi mreplace. Your stepmom Will treat you right because she wants to be loved by your dad. Leo stepmom wako wakosane na babako, my dear friend, ndio utajua stepmom hatawahi kuwa mama yako. Your stepmom is your mom because she's in good terms with your dad. But your biological mom will always be nice to you forever. Me, for me, I feel like these people just need to sit down with their mother. They listen to the mom's side of the story because mimi, I remember mimi hivyo venye mnasema ati ulipelekwa kwa shosho yako nini. There was a time I was mentally unstable and I had to give up my child to my mom in law. Mimi mtoto wangu amekaa na mom in law for a whole week. Juu, hey, bro, sikutaka saa zingine. Me, I used to have a lot of stress. Venye nilitoka kwa marriage pia, I sent my child to the village so that I can be able to start vizuri. Unaweza kuwa si kuwa mtu mzuri, mtoto anaweza ni blame aniambie, "You ulinitoa life kwa babangu and he has a good life. You know, I used to go everywhere. I used to eat whatever I want. Look now, nakula sukuma na githeri every day." But they don't know your side of the story. I feel like they just need to give their mom a chance to explain because you guys, I listened to your story and I was like, do you know, sisi mi njiguaga kaĩ ndarĩ mũrage mũthenya ũmwe ngĩriũka like vitu zenye mamangu, mamangu. But and today I still, she's my best friend. I love her more than anything in this world. I would sell a soul to save my mom. That's how mimi, my mom and my son, like those are two things zenye I don't know what you can do for you to separate the love that I have for those two people in the world. So guys, I would want you to leave your comments on the comment section. Tell me what you think about the whole scenario. And yes, subscribe if you have not. Shared this video. Tell a friend to tell a friend about this channel. I'm doing very empowering content lately. Yes, and yeah, I love you guys. Namba yangu ya simu iko hapo kwa screen in case you want to reach me out and you would like to do probably a story or a podcast with me. You can just reach me out via that number. Thank you so much, guys, and see you on the next one.